Alama 12 japokuwa na mchezo mmoja mkononi. Huoni Yanga katika michezo sita wataruhusu wapoteze mitatu, alafu Simba akapitalize kwenye hiyo michezo mitatu ambayo Yanga watashinda. Na sio tu uwanjani, hata kwa mtu ambaye alikuwa anapita labda mtaani, kwa sababu hii michezo tunajua kwenye mabanda umizo wanaonesha mpaka anapita saa 9 hivi kuelekea saa 10, Alex, ilikuwa mitaa imepoa. Yaani hata watu kwenda bandani pia unaona wanajivuta.
Vibanda umiza. Kwa hiyo hadi vibanda umiza vinapata hasara sasa.
Wanajivuta pia. Kwa sababu timu akiangalia, na hii inaathiriwa na performance pia ya timu. Timu imekuwa na performance ya kuyumba na hakuna mtu ambaye hapendi burudani, na kwa bahati mbaya zaidi tuna mashabiki wengi ambao wenyewe wanafuata burudani, alafu mapenzi ya timu yanakuja baadaye. Kuna timu ambazo labda zinatakiwa zipambane kupata alama tatu ama kupambana kufanya vizuri zaidi, zinapaswa kupata support ya mashabiki, lakini huku kwetu imekuwa tofauti. Yaani timu ikiwa inafanya vibaya ndo support ya mashabiki inapoondoka, wanakaa mbali, wana kauli yao moja, wanasema bwana, maumivu, tunaumia tukienda kwenye mechi. Sasa
Na ndio wao wanasema tunaoumia ni sisi.
tunaumia ni sisi, lakini uwanjani hawajitokezi. Sasa nadhani kwa Simba wakubali kwamba kwa msimu huu kwa asilimia kubwa msimu huenda umemalizika. Na kocha ukitazama anachokifanya Juma Mgunda anazidi kuwapa nafasi vijana. Ladack anapata nafasi, nimeona pia Edwin Balua kaanza, na aliyefunga goli Karabaka ni vijana.
Karabaka.
Ni muda pia mashabiki ambao wanaweza wakajitokeza kwa support hao vijana ambao wanakuwa kwenye hizi career zao kuliko kuwaacha na kuwa isolate, kwa sababu nao pia wanapaswa kujua kucheza under pressure, kucheza kwenye kelele ipoje. Hasa kama mashabiki hawapo uwanjani, wachezaji hao wengine wadogo ambao wanapata nafasi watazoea lini haya mazingira? Kwa hiyo ni mashabiki tu kuondoka na dhana ama tamaduni za kwamba timu ikifanya vibaya tunaisusia, ikianza kufanya vizuri uwanja unajaa mapema. Hizo ni tamaduni ambazo inabidi tuachane nazo, kwa sababu klabu yenyewe inaathirika kimapato. Simba leo ndio alikuwa nyumbani, klabu kipindi watu wanalalamika kwamba fedha ambazo zinaonekana zipo kwenye klabu hazitoshi. Moja ya njia ya kuongeza kipato ama kuongeza fedha kwenye klabu ni kupitia mashabiki kuingia uwanjani. Sasa kama idadi inakuwa ni ndogo, basi mwisho wa siku hata kama hela ya kusajili inakuwa ni ndogo, mashabiki hawapaswi kulalamika. Ni tamaduni ambazo tumejijengea ambazo huwa zinatumiza.
Lakini labda tukifata wenzetu hivi, hata Europe kwenye ligi zao timu ikifanya vibaya inashuka, mashabiki wanakuwa wako nayo tu uwanjani, yani timu inakwenda mpaka inataka kuteremka, bado mashabiki wapo.
Mashabiki mpaka wanasafiri na timu. Yaani timu inafanya vibaya, timu inaporomoka daraja, lakini bado mashabiki wapo. Na sema wenzetu numbers ndio huwa ndo zinatupa uhai uhalisia. Yaani ukifuatilia average attendance ya ligi kubwa labda ya Uingereza, average attendance ya kila mechi, yani haijalishi ni timu gani, wana wastani wa kuingiza mashabiki 40,000 na kuendelea. Wana wastani huo. Kwa hiyo mgawanyiko wa mashabiki upo kwenye almost kila timu. Huku kwetu mgawanyiko wa mashabiki upo kwenye timu mbili. Upo kwa Simba, upo kwa Yanga.
Ndo tatizo liko hapo.
Tatizo lipo hapo. Kwa hiyo hata muda mwingine hizi timu ambazo zinacheza dhidi ya Simba zinapaswa pia kuwa na mashabiki ambao wana travel. Kwa mfano Mtibwa, Moro sio mbali, masaa matatu matano umefika, lakini hawaji na idadi ya numbers. Kwa hiyo watu wanategemea kwamba mashabiki wa Simba watajaza uwanja, lakini inakuwaje kwa mashabiki wa Mtibwa? Mbona hawajitokezi uwanjani? Inapotokea Simba ameenda Manungu watajaa, Yanga akienda Manungu watajaa.
Wanaojaa Manungu rais ndio wale wa Mtibwa.
Alafu sasa wao ni wa Simba au ni wa Yanga?
Mtibwa.
Kwa hiyo kwenye hizi namba za Alex tunasema mashabiki wamesusia timu, lakini hatuzungumzii mashabiki wa timu pinzani pia. Mashabiki wao wapo wapi?
Inawezekana pengine labda wenzetu kama umetoa mfano wa EPL, wao wanabebwa na hiyo, yani kila timu ina mashabiki wake. Yani nyinyi ambao timu yenu inafanya vibaya mmekata tamaa kuja uwanjani, wale timu mnaocheza nayo ile nyingine namba yao ya mashabiki inakidhi kujaza pale.
Wanakuja na mashabiki wao. Magepu yanajaa, ndio sahihi.
Kwa hiyo unakuwa nyinyi mliosusia mnakuwa hamwezi gap yenu kuonekana. Sasa sisi huku hatuna hiyo.
Huku mashabiki ni wa Simba wa Yanga tu
Wa mashabiki ni hao wa timu hizo mbili. Hizi timu nyingine zina wapenzi tu, sio mashabiki.
ambao wanazifuatilia, sio kama wanazishabikia, wanazifuatilia. Bwana leo Mtibwa akafanyaje?
Wanazifuatilia tu, sio mashabiki. Yani wao wapenzi tu wanazifuatilia tu zile timu ambao namba yao haiwezi kufikia hatua hiyo ya kujaza uwanja. Lakini sasa kingine Hizi Simba na Yanga zimeanza kupendwa miaka sasa hivi.
Muda sana.
Sawa, zimeanza kupendwa muda. Kipindi cha nyuma pale kwenye ule uwanja wa Uhuru ambao sasa hivi ndio okay, ndio huo uwanja huu wakati huo unaitwa uwanja wa Taifa. Inachezwa mechi pale ya Sigara na Prisoner na uwanja unajaa. Sasa ndio najiuliza, hao mashabiki wa Yanga na Simba wameanza hii miaka ya karibuni ambao sasa hivi zikicheza hizi mechi zingine hawana mpango nazo.
Sasa hapo unajua nini hapo Alex?
Ya hadithi access ya kutazama nayo
Access ya kutazama. Kipindi kile mtu huwezi kuiona sigara kama hujaenda uwanjani.
na huwezi kuona sijui kitu sasa hivi social media zinazo lifestyle ya nani zinazo zina yani wanaikuta simu nayo kila kitu anakiona.
Anaona kila kitu, anaona magoli, akiamua kuiangalia mechi live anaiangalia. Unajua inafikaga nyakati kwenye mataifa baadhi, mechi ambayo labda inachezwa ya ligi kuu kwenye tuseme labda Dar es Salaam au labda tuchukulie ule ukanda wa Chamazi, wanazima broadcasting, yani hawaoneshi hiyo mechi kwenye mitaa ile.
Yaani maeneo yale pale hata huyu usearch vipi hiyo TV yako huwezi kuiona.
Mechi huioni, maana yake lazima uende uwanjani ukaitazame. Sasa unaweza kukuta pale pale Chamazi ambapo tunasema labda
Uwanja uko hapa nyuma kuna kibanda umiza.
nyuma kuna kibanda umiza, au mwingine uwanja upo wapi, yeye yupo nyumbani kwake anaangalia mpira jirani kabisa.
Jirani kabisa hapo. Kelele zile za uwanjani bado anazisikia, lakini kwa nyumbani kwake anatazama kwenye runinga. Kwa hiyo lakini sasa okay, inawezekana kweli hiyo access ya kuona ilikuwa kipindi, kwa sababu nikisema mashabiki wa Yanga nikajua wakwenda wanaweza kupenda sasa hivi, mbona kipindi hicho walikuwa wanakwenda. Kwa hiyo sema tu mashabiki sasa hivi wa kupenda timu wameongezeka kuliko kupenda mchezo.
Kweli kweli.
Yani kinachokwenda sasa hivi tunatoka sasa, yani kuna mahala ambako kipindi cha nyuma watu walikuwa wanaupenda mchezo wenyewe wa soka. Sawa, kuna mapenzi ya Simba na Yanga, lakini mchezo wenyewe wa soka walikuwa wanaupenda, lakini nao vizazi vinavyokuja sasa hivi vinapenda timu, sio mchezo. Generation inayotengenezwa sasa hivi ya kidijitali,
Hii Generation Z tunaita,
wengi wanapenda timu, sio mchezo. Kwa hiyo kama nje ya timu yake, yani hataki kujua chochote kuhusu kingine kinachoendelea. Lakini kama wanapenda mchezo, maanake unataka kujua kuna mechi gani inachezwa,
wanafuatilia.
unafuatilia. Kwa hiyo kuna kizazi tunakitengeneza hiki kinapenda zaidi timu, hakitaki kupenda mchezo wenyewe husika.
Kwa maana yake wazazi kwa mfano Alex ambao wapo Morogoro, badala ya kuwapa vijana wao labda jezi ya Simba wakiwa wadogo, wape za Mtibwa.
Sasa Mtibwa wao wana hiyo access pale kuifanya watu, kijana huyo mzazi mwenyewe anaanza kumtengeneza mtoto wake, akipenda timu asiyopenda yeye anaanza anaumia. Huyu mtoto sio imekuwaje bwana? Anapenda hii timu nyingine hii, wakati mimi hapa mimi sio, anajitahidi kumnunulia hizo jezi sio na nini na vitu gani ili alalie upande wake, anakuta ngoma bado nzito.
Wengine wanaenda mbali Alex, wanakwambia bwana, wewe ukishafika umri wa kujielewa alafu unashabikia timu fulani, usikae kwangu.
Ushakuwa mtu mzima utahama.
Na ushakuwa mtu mzima utahama.
Okay.